Alexander TV for professional update.
Yao wengine ndo na wenyewe kuwa wanaongea hivyo ndo wanavaa vigodoro kama hivyo.
Mm.
Na mimi na shepu langu.
Mhm. Hivi ushawahi kutumia vigodoro siku za nyuma kabla ya shepu hivi?
Alafu tena hamna, sijawahi maana vigodoro mimi ni mtu wa kwanza mwenye sikwagi nakubali vigodoro na sijui kwenye vinauzwa. Yaani sijawahi hata kukiona hivi kwenye macho yangu.
Watu wanasemaga kwamba eti ikiwa ina vigodoro haitikisiki.
Sasa naisha, oh my God.
Eh,
Akiona yani kinatikisika.
amna, tunaamini vipi?
Amna, siwezi nikawaaminisha watu maana tu ile tu kujiangusha na hata wewe ndo ukaaminishe wewe mwenyewe.
Mm.
Mi nasimama huo useme hii shepu ni ya kigodoro ama si kigodoro.
Simama.
Maana nishachoka, yani sita, yani hii shepu ni ya kigodoro.
Mhm. Geuka. Yes bane, kama kawa, mambo vipi mtazamaji wa Alexander TV Online? Kama kawaida, mi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa, karibu sana kwa siku ya leo ndani ya Alexander TV Online. Kama kawaida, leo tumekuletea mrembo anaitwa Queen Madonna kutoka pale mchini Marekani. Leo tutakwenda kuishi naye ndani ya Alexander TV Online. Na kuaje mama la mama?
Salama, habari yako?
Niko poa kabisa, labda za kwako.
Alhamdulillah kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Uko poa kabisa?
Kindakindaki poa.
Yeah, mimi nakufahamu kwa jina la Queen Madonna. Hivi jina lako kamili unaitwa nani?
Jina langu kamili Lawrence Madonna ndo kamili hiyo. Alafu wenyewe tu umezoea kuniita Madonna Dangote.
Madonna Dangote ndo jina maarufu, ndo ambako nataka nifikie.
Mm.
So kwa nini Madonna Dangote?
Mm. So mimi Dangote yani kuna kipindi majina ilikuwa inavuma, kila mtu alikuwa anajipatia jina, ndo nikatamani ya ndo nikatamani waniite boss lady, ndo nilikuwa na mjomba wangu akaanza nichokoza, no sio boss lady, Dangote.
Najichukulia unayopenda.
Saa Dangote mimi sikuwa naipenda, yani nilikuwa yani sikuwa naipenda. Saa mtu kile chenye upendaji ndo anajaribu kukuchokoza nacho, ndo nasikia Dangote naumia, Dangote naumia.
Dangote, Dangote ya.
Ndo asikabidi tu kanishika vile na mimi nikaipokea hivyo.
Lakini mwanzoni ulikuwa unajisikia kama vile mtu akikuita Dangote kama vile anakutukana hivi.
Yeah, yani ananikwaza aje tu unaweza kaniita Dangote wakati ni jina ya mwanaume kama hivyo.
Yeah.
Ndio hivyo, ila nimekujaga ikubali na nikaipenda.
Watu wanajua Dangote kama vile mtu ambaye ana pesa, ana mali, ana vitu vingi. So kwa nini wewe upende Dangote? Kwa sababu ni mtu ambaye ana pesa?
Yeah, na yani
Kwa wewe una ndoto ya kuwa na hela?
sio tu kukuwa na yani nakuwa na nyota ya kupata tu pesa.
Unayo pesa nyingi sana.
Yeah, ninayo pesa nyingi kama hivi Marekani, yani situmiki nini na nini kutokana na ile nyota ila na gari kama hiyo.
Okay. Kwa hiyo pesa unazipata ingawa hutumii nguvu nyingi sana.
Yeah, ni kama tu vile nyota.
Okay. Sawa sawa.
Mm.
Ebane, kama kawaida nakwambia kwamba tunapiga story na Queen Madonna, Madonna Dangote kutoka pale mchini Marekani. Right now ndani ya Alexander TV Online tunakwenda kuishi naye kwa story nyingi za kibabe zile ambazo ulitaka kuzifahamu kuhusiana na Madonna, leo utakwenda kuyafahamu ndani ya Alexander TV Online. Sawa, mimi nataka kwanza nielewe hivi Madonna Dangote ni mtu wa aina gani?
Madonna Dangote ni mtu mwenye ako poa ila ana mahasira yani anakuwaga na panic ndio.
Okay. Ni mtu mwenye kupanic haraka hivi.
Yeah, nakuwaga na panic alafu chengine yani nakuwa na ngumu sana.
Unadomo sana.
Yani naongea nakuwa na kama vile mtu wenyewe nimezalikwaga na Uswahili wakati mimi si Mswahili.
Ina maana unajitambua.
Yeah, afu ni mtu mwenye kujikubali
Kujikubali sana.
kwa kila kitu, yeah, lazima hicho kitu.
Okay. Sawa. Katika hilo tunataka tuelekee katika muonekano wako kwanza. Naona umetupia wigi fulani hivi limepoa.
umetulia vizuri kichwani. Hilo hapo limekugharimu dala ngapi za Marekani?
Mm. Mm. Imenigharimu kitu cha sikumbuki.
Ina muda kidogo.
Haina muda, ni wigi nimeuza tu wakati juzi. Mwenyewe ameniuzia ni mada.
Okay.
Mm. Ila I think inapita na 100 hivi.
Kwa haraka haraka Ma 100, okay. Kwa sababu nimeona imekutoa vizuri sana, muonekano wa kutisha. Tunasemaga wa kutoa nyoka pangoni huo.
Yeah, kumbe nifanana
Oh yeah, yani hapo, yani kali sana hiyo.
kabisa.
Okay. Madonna ana miaka mingapi?
Na miaka 18.
Miaka 18.
Mhm.
Aha, sasa hivi una watoto wangapi?
Sina mtoto hata mmoja.
Hujafanikiwa kuzaa.
Hamna.
Bado binti.
Bantu, yani bado binti kidogo sana.
Okay. Okay.
Mm.
Sawa. Katika hilo wewe ni binti wangapi kwenye familia yenu?
Mimi ni mtoto wa nne kwenye familia yetu na ndo mimi binti wa mwisho kama hivyo.
Oh, kwa wewe ni last born.
Yeye na madogo. Yeah, yeah.
Last born. Ndio maana unadeka sana au vipi?
Tatizo yenyewe nadeka juu familia yetu mwanamke wa kwanza ndo alizaliwaga pakafata wanaume wengi. Alafu maanake mimi kama vile nilizaliwa kwenye familia yangu wananihitaji sana, wanahitaji mwenye mwanamke kama hiyo.
Mhm.
Ndo nikatokea hapo nikakomaa na madeko pakafata mwanaume mwanaume, nikaendelea na deka tu kama hivyo.
Mhm. Ala. Mm. Mhm. Kwa sababu Wafaransa ndo tunaitaga kadete, ina maana ni yule mtoto wa mwisho wa kike,
Yeah, mhm.
ndo wewe. Ndo maana mimi naona kidogo midenguo, ina maana mimi nasikiaga watoto wa mwisho. Mimi sio mtoto wa mwisho, lakini nasikiaga waga wanadeka sana, nadengua sana, kwa sababu yani ukimchokoza huyo kama umemchokoza mama.
Yeah, yani na mimi ni kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Sawa. Hivi kazi zako wewe binafsi unajihusisha na nini?
Mi kazi zangu binafsi najihusisha na sometimes mambo ya manguo kama hivyo.
Mm. Mhm.
Yeah.
Ko inafika kiasi unauza nguo.
Yeah.
Okay. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana ni kuhusiana na kazi ya Big Sadi inaitwa Kiangara. Mimi nataka kwanza nielewe ule mchongo kwanza wa ile kazi ulitokeaje kwako, mambo ya namna hiyo.
Mm. Yaani nakumbuka kuna kipindi nimeendaga nikajirekodi hiyo muziki.
Mm.
Kujirekodi afu mwenye na huo muziki akakuja akanitafuta. Kaniambia umefaa vizuri.
Mm.
Nikamwambia okay poa, thank you. Ndo akaanza kunipost hivyo. Yaani ikafika hiyo kipindi cha kurekodi ndo akakuja akaniambia, dada, mi naona kama wewe ndio unaweza ukafaa kwa hii nyimbo, yani kwa Kiangara, sina pesa za kukulipa, ila naomba unisaidie ukakuwa video vixen.
Mm.
Juu nikisema nikulipe pesa, siwezi pata pesa za kukulipa.
Okay. Mm. For sure, yeah.
Kama hivyo nikamwambia nitajifikiria, yani hapo sikufaa hata kitu cha masaa 4 ndo nikamwambia okay. Ila nikaenda kwanza nikajifikiria, yani pesa zenyewe nilikuwa nimeshalagana naye, nikamwambia okay.
Mm.
Ndo nikakaa hapo kipindi kichache tena akanitafuta tena akanikola akaniambia vipi mzima?
Mm.
Sasa unajipangaje kuhusu ile nyimbo? Nikamwambia mimi juu nifanye hii kazi,
Mm.
juu ndo mara kwanza yangu naweza kuwa nafanya hiyo kazi, na unajua mtu akifanya hiyo kazi anakuwa amekubali kila kitu chochote, yaani kutukaniwa, kukubaliwa.
Yeah.
Sasa mimi hapo nikisema tu nijitolee, ni vile tu kwa kukusaidia ambavyo ulivyoniomba.
Yeah. Yeah.
Akasema unahitaji pesa ngapi? Nikamwambia mimi juu nikubali kila kitu chote,
Mm.
aya, nipatie hii pesa na hii yani eh?
Okay. Ukamuomba dala ngapi?
Nimemwomba 1000
1000, okay. Dala 1000.
ya kuni yeye akaniambia 800, mimi nikamwambia
Mhm.
Ya ndio hicho chenye kituma.
Okay. Kwa mkao mmeshindana hapo.
Yeah, ndo hapo kwenye tumeshindanaga kuhusu kitu cha pesa, maana tena alikuwa shaongeza tena hapo pesa nyingi kutokana na zenye tumeongea mara kwanza. Ndo akaona yeye makazi mengi nini na nini, analipa vitu vingi kama hivyo. Ah, na mimi nikamwambia siwezi basi, kama umekataa hizo pesa ndo hivyo.
Okay. Okay. Nafikiri wewe ulikuwa ni mmoja kati ya mabinti ambao ulipewa connection. Namaanisha kwamba mngeelewana, labda wewe ndo ungekuwa vixen kwenye ile kazi. So kwa mtazamo wako wa haraka haraka ulionaje ile kazi baada ya yenyewe kutoka?
Ile kazi kuhusu mimi
Yeah. Namaanisha video nzima ulionaje?
yenye ilikuwa ishatoka.
Yeah.
Yani video ilikuwa kali, ila sio kikali zaidi. Kuna nafasi kwenye wameenda wanaharibu kama hivi.
Kama sehemu gani?
Yani kusema ile video ilikuwa inahitaji mwanamke sio mnene, sio mgonde sana, sio mrefu, sio mfupi.
Yaani piece fulani hivi.
Yani pisi fulani hivi kimisi, yani naweza kujinyanyua
Kama wewe.
kama mimi, yani nafaa mimi hata na mazoezi, yani ningetesa kinoma alafu
Ili ukae vizuri. Yeah.
yani ndio hivyo.
Labda watu wanaweza wakafikiria labda wewe ni kibonge fulani hivi, unaweza ukasimama kidogo wakuone hapo. Nadhani simama kidogo wakuone hapo watu waelewe.
Yeah, no, mimi si
Unaweza ukasimama tu, pisi fulani imepoa hivi, rudi nyuma kidogo, zunguka kidogo. Pisi fulani imejaa nini? Yeah. Kwa unafikiri mwili ungefiti vizuri huo hapo.
Yani ungefiti vizuri juu unaweza kujinyanyua.
Unaweza kujinyanyua, okay? Sawa. Lakini kutokana na hilo pia kuna watu wanazungumza kwamba vigodoro nini na nini, unaweka vigodoro. Wewe binafsi unaonaje hizo kauli?
Hizo kauli hazini affect mimi juu mimi najijua mimi mwenyewe kama hivyo, yani tu nachukulia tu watu wana wivu. Si kuna mastaa makuwa wana makalio yao, lakini wanasema wamevaa surgery. Pia na mimi wanasema navaa vigodoro, yani kwangu haiko big deal sana kama hivyo. Juu nanijua mimi mwenyewe na shape, na kuna wenyewe wanaonifahamu wanajua kama na shape. Sasa wale wengine wako mawivu, si unajua wanawake kama hivyo.
Okay. Lakini shepu ni muhimu sana kwa mwanamke.
Yeah, lazima. Sasa kwani wewe utakuwa mwanamke gani hauna shape kweli?
Kwa shepu ni muhimu.
Yeah, shape ni muhimu. Juu ukivala kila nguo inakukaa.
Yule ambaye amehusika kwenye ile video hana shepu.
Ndio sitaki kumuongelea maana
Nimetaka kujua ni mtazamo wako, ni mtazamo wako.
hana shepu, yeye ana unene, hana shepu. Kwani ile ni shepu?
Ni unene.
Yeah, ile ni unene kama hiyo.
Shepu waga ikoje? Labda waonyeshe, waeleweshe vizuri waga ikoje.
Yaani shepu lazima uwe na mahipsi kama ya kwangu. Unaona huku mtumbo zero.
Okay.
Hii ndio shepu.
Okay. Okay.
Kama hiyo.
Yeah.
Yeah.
Watu wanasema unaweka vigodoro, unaweza ukawaaminisha vipi hakuna vigodoro?
No, sina cha kuaminisha juu mtu hawezi ukambadilisha kitu chenye ashajifikiria mkichwa, labda tu akijitoa ema akubaliani nacho kama sio godoro kama. Ila akiamua kuhakikisha kama ndio hivyo, ndio hivyo basi.
Okay. Kwa umejaliwa shepu, unashukuru Mungu.
Yaani alhamdulillah kabisa, yani shepu ninayo afu inawatesa watu wengi sana.
Inawatesa watu wengi sana.
Yeah.
Sawa sawa. E bana, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online, mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Queen Madonna, bonge moja la mrembo mkali, mnyama mnyamwezi ambaye amepoa fulani hivi, nadhani umemuona, ametisha sana, na nakuambia kwamba shepu lake linaumiza vijana wengi pale nchini Marekani na popote pale, kila mtu akiona anakuwa anakosheka hivi, au sio bana? So leo tunaishi naye, kuna mambo mengi ya msingi ambayo tunazungumza naye ndani ya exclusive interview humu ndani mwako Alexander TV Online. Tunaishi naye ndani ya Alexander TV kwa ajili ya kufahamu vitu baadhi ambavyo vinaendelea. Unapozungumza kwamba shepu yako inasumbua vijana wengi, haraka haraka nimeona chati zako na Fighter ni mojawapo ya vijana ambao walikusumbua.
Ya, wa vijana tu ni wengi, yani wale wa vijana wa masaa huku, yani tu ni wengi wanasumbua, sio yeye mwenyewe tu.
Kwanza wewe ulifahamianaje na Fighter?
Yani before nakumbuka kama yeye ndo aliyenitafuta.
Akakutafuta tafuta. Vipi vipi wewe huko?
Yeah, ndio hivyo.
Mrembo mambo vipi?
Yeah, kama hivyo.
Kijana anajikosha sana yule. Ti mrembo mambo vipi?
Ah, akaleta tu mituma mingi tu akaanza kuniambia kama hivyo. Yeah, ndio ikafikia naanza naambia kama nanipenda nini na nini. Ya, kutokana sana mimi mwenyewe sikuwa tayari kuingia kwenye mahusiano, nikamwambia no, haiwezekani kama hivyo. Akasema mi niko radhi kukufanyia kila kitu chochote, nikuonyeshe kama nakupenda. Nikasema no, kwani mi vijana, kuna vijana wenyewe sikuwa naaminia kama tu nimsalie.
Okay. Vijana vijana wale.
Yeah.
Yanakuja kuja na vimba vimba hivi, waga na vavaa visuruali vinene hivi. Vijana vimba kutumia tumia vipicha picha ili akukoshe.
Eh.
King of Judah. Sasa kwa upande wako ulivyomuona, unadhani kwamba hakufiti katika mahusiano?
Ila anasema tu hakuna mitoma mingi, yani haieleweki tu, unakuja unamwambia mwanamke eti nakufanyizia kile kitu chochote chenye unachotaka ili mradi mimi unikubalie. Yani sasa wanaume akikuja nayo, yani inakuwa uongo zaidi. Sasa mimi kwangu
Ina maana ni kama vile hajatumia maneno mazuri kumshawishi mwanamke.
no, hiyo ni maneno mazuri saa inatokana ambavyo wewe unakuwa unajipanga kiaje kukubaliana na hiyo maneno kama hiyo. Sasa ila mimi niliona kama ni maneno ya uongo juu mtu anakuambia "Eh, nikikwambia ninunulie Marekani wewe tunaweza, hawezi."
Ni maneno ya nyoka kwa Eva ili Eva ale tunda.
Kama hivyo maneno kweli ya kupendisha wengine wanawake tu wamkubali, yani anaweza kakuwa nao wale wenyewe hawajielewi, yani hakuna
Okay.
ya mtu mwenyewe ajui malengo yake, anaweza kamkubali kama hivyo.
Hivi ni wanaume wa aina gani ambao wana sifa au wana vigezo vya kutoka na Queen Madonna?
Cha kwanza mwanaume uwe mwenye akili
Akili ziwe nyingi, sio yani kimepoapoa kimezubaazubaa hivi.
ya akili. Yani usiwe mtoto mtoto, mwanaume wa kujikubali, yeye sio ukuwe na shobo na kila mwanamke no. Afu chengine upende kazi,
Upende kazi, uwe mpambanaji.
yani uwe mpambanaji kabisa ya, na usipende mambo ya social media kama hivyo.
Yeah. Okay. Awe yani pasta pasta fulani hivi au vipi?
Pia kama hivyo tu, yani mambo ya mtandao usihusike nayo kabisa, yani wewe na kazi yako kuna maisha.
Kwa hicho kigezo hapo tayari Fighter alikuwa ameshafeli.
Mhm.
Unafikiri kwamba anapenda sana social media?
No, labda tu naweza sema tu anapenda kuhusu kazi juu unajua, yani ukikuwa star, yani kuna vitu vinakuwaga vinafaa tu upende social media tu kama.
Okay. Okay. Sawa. Moja kati ya vitu ambavyo vilitrend sana ni pale ambapo ulipoingia live ukazungumza bei.
Mm.
Nikizungumza bei itakuwa ni vibaya, itakuwa nimetumia neno tofauti.
Mm.
Ukazungumza mali ambazo zinastahili kukuoa wewe. Uliwaambia watu wanastahili kuleta kama dala ngapi nyumbani kwenu ili kukutoa hapo?
Niliwaambia 50K.
50K.
Mhm.
Kwa dala 50,000
Mhm.
ndo pesa ambazo zinapaswa kukuoa wewe, tukiachana na zile accessories, vitu vingine vingine.
Yeah,
Kwa dala 50,000,
yeah, kishika uchumba 15K. Yani hapo niko right.
yani nikishika uchumba.
Yeah.
Aha. Kwa nini unafikiri, kwa nini unastahili kiasi hicho cha pesa?
Juu kutokana na vigezo vyenye ninavyo vyote, yani
Vigezo gani? Waambie kwanza. Au mojawapo tushaizungumza. Au mojawapo tushaizungumza.
okay, hamna, hatujazungumza.
Okay.
Cha kwanza mi si mnene, si mgonde.
Okay. We piskali.
Yeah, yani tu niko katikati, afu si mfupi na si mrefu,
Okay.
afu na wekunda wangu wenye hautumii mkorogo.
Yaani umepoa poa fulani hivi.
Yeah, katoto fulani.
No filter. Okay.
Yeah, hapo pengine cha zaidi mi bado yani bado sijawahi kuonana na mwanaume kimwili.
Okay. Kwao ni mambo na maana ni mambo baadhi ambayo yanasababisha wewe lazima uwe expensive, uwe na bei ghali.
Yeah. Mhm.
Okay. Sawa. Tukiachana na hivyo, ni mwanaume gani tuchukulie mfano ana K50 tayari, lakini vigezo gani vingine ambavyo vinaweza vikawa vya muhimu sana kwake tukiachana na pesa?
Yani tu awe mpambanaji, yani akuwe na heshima tu kama hivyo.
Okay.
Yeah.
Kwa ukweli usemwa kwako dala 50,000 ndo pesa ambazo zinastahili kukuoa wewe.
Yeah, ndo, yeah. Kuna wengine washaga tu hata yani washaga kuja kutoa juu, sikuwa mi niko tayari, nikamwambia no, wengine mastori k kama hivyo.
Yaani unafikiri kwamba 20,000 hazijatosha?
Yeah, juu amna kwangu 20,000 siwezi.
Haijalishi upendo.
Yeah, maana upendo.
Haijalishi upendo
Yeah,
au watu hawali upendo.
hawali upendo kabisa.
Okay. Kwa sababu katika moja ya exclusive ambayo nilifanikiwa kuzungumza na binti mmoja anaitwa Rechopia, alizungumza kwamba kwake yeye ambacho kinampeleka sana ni mtazamo wake kwamba mwanaume awe amempenda kiuhalali. Kwako upendo au pesa?
No, hiyo inategemeana.
Inategemeana.
Yeah, lazima niende kwa mwanaume mwenyewe ananipenda au natoa na hizo pesa, yani inakuwa inategemeana kwanza na vigezo gani, tuko mu vigezo vipi? Ndio mimi nikajua.
Okay.
Yeah.
Tuchukulie
Mm,
mfano anakupenda, unampenda, lakini hana hizo hela.
mm, mm, mm.
Hapo mnaishi vipi? Au ndo vile kapuku, pambana na kapuku mwenzako.
Okay, ila we na nguvu za kutafuta pesa. Yaani so mimi siwezi enda kwa mwanaume eti kisa nipende tena mimi kisa nimempenda, no.
Au kidogo mpambanaji.
Yaani ajue kutafuta.
No.
No, siwezi kabisa.
You should have money. Takiwa awe na pesa.
No, no, sio kupenda mani. Unajua ukikuwa na pesa sometimes kuna vitu vyenyewe vikwage vinaharibika.
Okay.
Yeah, kama hivyo. Lakini mtu na uwe na ujue yani unaweza ukatumia, yani si unaona sisi wanawake wa siku hizi unaweza ukatumika, right?
Hivi
Na mpenzi wako na lakini we mwanamke unaitamani tena mpenzi wako tena kugharamia. Sa uta upendo ndo wewe uanze mgharamia mwanaume, no.
I make sense.
I make sense kabisa. Yaani hiyo kusema hiyo ni Mario, huyo mwanaume anakuwa shakuwa Mario.
Yani,
Tena mwanaume akikuwa Mario sio vizuri. Yep.
Okay. Lakini tukiachana na huko, ina maana kwa upande wako pesa ni muhimu sana. Nadhani kwa kila mtu pesa ni muhimu, lakini kwako vipi?
Yeah, pesa ni muhimu. Yeah, mi pesa ni muhimu kabisa.
Unaweza ukaishi na mwanaume ambaye hana pesa?
Naweza ila ajue kuzitafuta, yani akuwe na bidii. Yani naweza hata asiwe na pesa lakini anajua, yani hana uvivu wa kutafuta pesa. Yani ilitokea tokea tu hivyo. Yeye akikuwa anajua kuitafuta, okay.
Okay. Ko anaweza akakuahidi kwamba no, bado natafuta, bado nafukua choo nini na nini, kisha baadaye nakuja kueneza 20K. It's not 20, ni 50, ni 50.
Sio kusema tu wetu yeah 50K sio kusema eti yeye utakuja unapana hii mwanzo afu mara pili.
Yeah.
No, wewe eleza pesa uje ukatoe kama hivyo.
Ko sio kwa nani, kwa viwango. Na maana unatakiwa ulete moja kwa mkupuo.
Ah, moja kwa moja.
Okay. Ili amnyanyue Madonna, amweke chumbani.
Yeah. Mhm.
Aha. Hivi kwa upande wa kazi, wewe unafanya kazi?
Ah, bado sijaanza kufanya kazi.
Unasoma?
Yeah.
Okay. Ko unafikiri kwamba kwako kijana ambaye anapambana na kazi za kawaida, 50K itakuwa ni pesa ambayo anaweza akapata kirahisi,
Hiyo ukikuwa ni mtu unayejua kupambana, yani pesa 50K inaweza kuwa kirahisi sana.
ili mradi awe anajua kupambana.
Yeah.
Okay. Sawa sawa. Ebane, kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Madonna kutoka pale mchini Marekani. Piskali anakuambia kwamba bila dala 50,000 hauwezi ukamchomoa kutoka kwao kumpeleka kwenu au kumpeleka kwako. Kwao unapotamani Piskali unatakiwa kujiandaa vizuri. Pochi nene, pochi nene unatakiwa uiweke sawa, au sio? Sawa. Moja ya exclusive ambazo tulifanikiwa kuzungumza na Pamela, alizungumza kwamba alijilaumu sana kujibizana na wewe. Kauli kama hiyo kwako uliipokeaje?
Hata na mimi nimejilaumu sana kujibizana na yeye, maana walikuja wakanipatia taarifa eti anatumia medicine. Yaani ana ugonjwa fulani kichwani. Yeye ndo kajilaumu, kwa nini mimi nijibizane na mtu mwenyewe ajielewa anatumia medicine kama hiyo.
Kwa mtu anapokuwa anatumia medicine na maana ana matatizo ya kisaikolojia.
Yeah, wameniambia kama ana matatizo ya kisaikolojia.
Kwa hiyo unafikiri kwamba umejibizana na mtu ambaye hafai,
Yeah. Yaani kama vile nimemuonea.
umemuonea. Oh, unaweza ukamuomba msamaha. Umekaa kimya.
Siwezi, maana yeye ndo amenichokonoa hata kama mtu wa yani like haenezi akilini, siwezi nikamwomba msamaha kwani yeye ndo amenichokonoa.
Amekuchokonoa ukampa kilicho cha kwake.
Eh. Mimi sikuishi Uswahilini na lakini mimi Uswahilini kama nimezalikiwa nao. Yeye ndo amekuja akanishika kama vile niko mtu ship maneno, yani ndo akatamani eti aje kujibizana na mimi. Ndo akakutana na mimi mwenzenu niko haswa haswa kumajibu, ndo tukaanza jibizana kama hivyo.
Kwa uko vizuri au kuridhika ukaingia live.
Yaani yeye utafuta moto afu naye akaupata, yani akapata wa zaidi.
Ha, I say, hivi ni nini ambacho kinakupa nguvu wewe za kujibizana na Pamela?
Yaani cha kwanza mi nakuwa mtu wa kujiamini na
Unajiamini.
siwezi nikatishwa kwa kitu chochote.
Okay.
Ya maana ya riziki najua mwenyewe anakuwa naitwa ni Mwenyezi Mungu, sasa sio yeye, yani yeye hana cha kunishitua, ndio maana nimeamua kujibizana naye kama yeye.
Okay.
Yep.
Sawa sawa. Hivi kwa upande wako tukikupa nafasi kwa wasanii wa Marekani, umchague msanii mmoja ambaye kwako unamuelewelewa hivi, unamuelewelewa kama kidogo kidogo, anakuingia ingia vizuri hivi. Unamuelewa nani?
Hamna msanii wowote mwenye ninayeelewa, yani napo nikisema kidogo kidogo, yani sio kusema eti kumpenda, yani naona zile heshima nini na nini, afadhali naweza nikamuelewa Big Sad, yani hanaga mambo mengi, yani ni mtu wa heshima, hanaga yani yeah.
Big Sadi, kijana yule. Kijana yule. Kijana ameeleweka eleweka kwa Madonna.
Ila sio kimapenzi
Sawa.
yani tu kwa uzuri tu, yani mpole, yani na maneno yani ya kukupatia hata wewe mwenyewe heshima, sio mtu anakuja nini na nini no. Napendi mambo ya mitandao, juu hiyo mambo ilitokea akakuja akanifuata akaniambia hivi na hivi, yeah. Yaani ndo naweza nikamuelewa kama yani anaeleweka, sio kama wengine wanapenda vitu vya social media nini na nini, kwa mambo yenyewe haeleweki ya.
Fighter ulimpiga kibuti toka huko ufai.
Au na kusema kwamba
Au vijana wale jaga wana nini na nini, kamchomoa kamtimua. Alafu nini ambacho kilikupa mudi wa kuweka zile, I mean nini, conversation, yale mawasiliano yenu ambayo mlifanya naye kuyaposti moja kwa moja kwenye Instagram?
Yani mimi yani pale nilikuwa yani wakuposti wasanii wote, kwa sababu tokeo yenyewe imetuma ningewaposti wote juu wamekuja yani Kutokana na jinsi nilivyojibizana na ule mjibibi, yani kuna maneno yenye alitia amo eti kisa nini, yani nishazoea kumwita lijibibi, ndo hivyo.
Aha. Na yule nani? Liji bibi, ni bibi.
Yani bibi amuoni kama vile iko sani haeleweki eleweki, hakui haendi, yani kama hivyo.
Kwa ni bibi.
Yani mi nimemuonya, yani usichange mu Warundi, yani mambo ya kimakabila ndo tuachane nayo, juu kuna Wabembe mimi
Okay, tufanye kazi.
kuna Wabembe wanaonikubali na kuna Warundi wanaonikubali.
Mambo ya ukabila no.
Sawa, ukileta hiyo mambo ya makabila na mimi nikiamua kuwashambulia kwa mdomo wangu mimi naweza nikawaponda sana, wakati kuna wenyewe wananikubali.
Okay.
Kama hivyo yeye hakusikia, ndo kwanza chenye kilituma hata mimi najibizana na isingejibizana naye. Nilisema phone ni post ile manani, juu alisema kuna wa kunifuata nini na nini, ndo nilitaka nimuoneshe, yani kuna wenyewe wa kunifuata, yani we haufatiwi we na wao wa ndugu zako, ila mimi nafuatiwa nao, yani kama hivyo.
Ukataka kumuonyesha huyo huyo mshikaji ambaye mnavimba naye kwenye video alikuja kuja kwangu huyo.
Ndio pesa naanza kuja kunichokonoa maisha yangu, mimi sipendagi kuchokonolewa kabisa. Yaani akanifaa kumtandao akaanza kunichokonoa nini na nini. Akanambia kama najiamini eti ni posti, na mimi nikaposti.
Ah, kwa Fighter alikuchokonoa pia.
Ya, amekuja akanichokonoa, ndo maana nimeamua kuposti ya kwake nikaacha ya wengine kama hivyo.
Okay.
Na ameniingilia mubifu na ule mwanamke, juu ule mwanamke alisema wanawake wa Buyenzi yani kama vile wanakuwaga na mdomo. Yani naye akakubaliana na yani ndoa ikanitia hasira. Wewe unasema
Ina maana ni kama amesapoti ukabila.
yeah, wewe unakuja unasema hivyo wakati kila siku unashinda unanifuata kweli faida wewe. Ndo nikaamua na mimi niende nikaposti kama hivyo.
Ukamweka sawa, ukamnyosha nyoosha.
Yeah.
Hivi kwa upande wako ni mambo gani ambayo unaweza ukawashauri wasanii wa Marekani?
Yaani wasanii wa Marekani ninaweza nikawashauri, yani wakikubaliana kuingia muziki, yaani watoe muziki, wanajua huu muziki wenyewe wanatoa utafika mbali sana, na wajue kupangilia jinsi ya kuvaa na mavixen. Maana unaweza ukaimba yeah, unaweza ukaimba nani nyimbo kali lakini vixen akaharibu kwa kutanisha ile muziki hausogei mbele.
Na Mavixen.
Eh? Ila kutia mapisi kali kila mtu atatafuta ende aitizame. Alafu nao mavixen wakuwa wanawasaidia kiki like kama hivyo, yani na wajaribu yani mambo ya kutumia kiki, yani itawapush sana.
Itawapushi. Kwa hiyo unafikiri kwamba mavixen ambao wanatumia kwenye miziki yao inakuwa inasababisha kidogo ngoma hata ingeenda mbali lakini inakuwa inapwaya.
Yeah. Yeah, inakuwa inapoa maana kuna vixen unaweza kumtia muziki ila vixen ni mkali la nyimbo haikukuwa kali, lakini kutokana na kisa atajishaua na pesa muziki umekuwa umeenda kutokana na vixen, alafu akuwe pisi jua akikuwa pisi kila mtu atajaribu amfuatilie.
Mm. Yeah. Mm. Mhm.
Eh, ila unajitia lijibonge, yani litu lijielewi. Sitegemee kama nyimbo yako itafika mbali kama hiyo.
Kwa ile ngoma haiwezi ikaenda mbali kwa staili ile.
Yeah, nyimbo ni kali lakini ingekuwa kali sana ingekuwa na nzuri.
Madonna angekuwemo.
No, sio hata mimi, hata ingekuwa mwingine,
Madonna angekuwemo. Yeah, Madonna angekuwemo. Mhm.
hata ingekuwa mwingine lakini anakuwa pisi kali yani ya juu muziki ni mkali sana, ile nyimbo mkali sana.
Okay.
Na wajaribu kukuwa wanasapotiana, yani wakuwa wanasupport.
Pamela ni Piskali? Mm. Wao wanasapotiana. Kwa hiyo unafikiri kwamba Pamela si mkali sana kwa kupeleka ile kazi?
Mm. Hapo sijui yani
Mm. Unacheka sasa.
ile tu tukiongea tu ukweli, mimi hata yani hata wakalete makomenti gani, ila sio mbaya, ila ile muziki yani mimi amewaribu, ameuvuruga kabisa
Mhm.
yeah.
Watu wanasema kwamba eti wewe unakuja kuingilia na ushakataa pesa nini na nini. Unaweza ukawajibu nini?
Sina wa kuwajibu, maana na mimi tena kwa ule muziki na niko shabiki, lazima niutoe kwa mafafanuzi kidogo.
Sio kusema yeye na wengine.
Kwa sababu wewe ulikuwa unakubali ile kazi yani.
Yeah, nilikuwa nishaikubali na muziki nikaukubali, ndio hivyo. Wakaamua kuniangusha wakati ama Vixen mwenyewe haelewi. Sasa yaani upande wangu niko tena shabiki, lazima ni uponde niseme ifasi wa kutoa vizuri, ifasi imetoka vizuri kama yeah.
Ewe. Okay. Poa poa. Ebane, kama kawaida hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa PI Alexander Author, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawa tunapiga story na Madonna Dangote kutoka pale mchini Marekani. Anatoa komenti zake kutokana na mambo kadha wa kadha ambayo yanahusiana na mziki wa Big Sadi na King of Judah Fighter unaitwa Kiangara. Anakuambia kwamba ile kazi ni kubwa, lakini ingekuwa kubwa zaidi endapo Vixen mkali pisikali angekaa amepoa pale. Ha? Yani sio Vixen wale ambao hawajakaa poa, takiwa Vixen fulani pisikali, au sio?
Yeah, kama hivyo.
Okay, poa poa. Sawa. Kwa nafasi hii tunataka tuwajibu mashabiki ambao wanakuwa na longolongo nyingi kwenye mitandao ya kijamii. Nimejaribu kuposti picha zako, watu wengi wamezungumza, kila mtu amezungumza la kwake. Ha, vigodoro, ha, nini na nini, ha, huyo hawezi, ha, huyo yuko hivi. Labda tungetaka tuelewe sasa ni kitu gani ambacho wewe binafsi unafikiria kwamba kinaweza kikaprove, kinaweza kikathibitisha kwamba wewe ni mkali tofauti na wanavyozani.
Cha kwanza chenye kinathibitisha kama mimi ni mkali, mara kwanza waje kunitafuta tini Vixen mwale nyimbo ya Kiangara, cha kwanza hicho kilionyesha kama mimi mkali.
Wewe ni mkali, okay.
Ya hicho kitu kinaonyesha kama mimi ni mkali. Yaani mimi ni mkali. Hata wao wanayosema eti kwamba mimi sio mkali kama hivyo. No, wamepita tu juu, ila wanajua kama mimi ni mkali. Na wengine wanajua kama,
Kwa hiyo wanazungumza, wanajisemesha tu.
yaani wanajisemesha tu, ila wanajua tu kama mimi mkali. Hauwezi ukapendwa na wote na hauwezi ukachukiwa na wote, juu kuna wengine nilionao wananionyesha upendo na wengine wananichukia. Kama hivyo.
Ya, hiyo ndo kawaida katika maisha.
Siwezi sumbuka na maneno ya mtu, ndio maana nilisema nyinyi siwezi nikasumbuka na maneno yenu, hata kesho nikianguka nyinyi hamwezi mkaniinua. Wazazi wangu ndo wanaweza wakaniinua mimi, sio nyinyi. Hawanitishi kwa kitu chochote kama hivyo.
Okay. Sawa sawa. Pia nitaomba umalizie kwa kuzungumza kitu cha kwanza. Kitu cha kwanza ambacho utazungumza, aminisha watu. Watu wanazungumza kwamba vigodoro. Nimeona mpaka vipicha picha watu wanachukua chukua vipicha wana mix mix kuonyesha, yani wanalinganisha linganisha shape lako na vigodoro. Kitu kama hicho, lakini kilikusumbua kidogo au ulikichukuliaje wewe?
Hamna hicho kitu hakikunipatia pressure sana, juu najua ndo sio watu walivyo. Yeah.
Lakini vigodoro vipo katika hao wasichana wetu.
Ya wao wengine ndo na wenyewe kuwa wanaongea hivyo ndo wanavaa vigodoro kama hivyo. Ila mimi na shepu langu. Alafu
Hivi ushawahi kutumia vigodoro siku za nyuma kabla ya shepu hivi?
hamna, sijawahi, maana vigodoro mimi ni mtu wa kwanza mwenye sikuwagi nakubali vigodoro na sijui kwenye vinauzwa. Yaani sijawahi hata kukiona hivi kwenye macho yangu.
Watu wanasemaga kwamba eti ikiwa ina vigodoro haitikisiki.
Sasa naishi oh my God. Akiona yaani kinatikisika.
Amna, tunaamini vipi?
Amna, siwezi nikawaaminisha watu maana tu ile tu kujiangusha, na hata wewe ndio ukaaminishe wewe mwenyewe. Mi nasimama huo useme hii shepu ni ya kigodoro ama si kigodoro.
Simama.
Maana nishachoka, yani sita, yani hii shepu ni ya kigodoro
Geuka.
hii ni ya kigodoro hii shepu ni
Watikisie basi tuone kama inatikisika au ni kigodoro kimepoa humo ndani.
hamna tu mtu akikuwa kukubali na yani unaona sijui kinawashitua, unaona nikienda kujirekodi hivi nakuwa na zoom kama hivi, yani ndo shepu walai, yani najikuta ndio nawasumbua, yani shepu yangu nawasumbuliwa na wanawake, yani tena nawasumbua na vijana kama hivyo, ndio maana ndio kui
Wanakuwa wanasumbuka sana.
Lakini ukitikisika inatikisika vizuri.
Nimejazia. Yaani hapo imetosha.
Geuka, geuka kwanza, geukia kamera watu waone kama inayumba vizuri. Tikisika kidogo hapo, cheza kiangara.
Ndio shepu hiyo, yaani shepu yangu ina
Sio hizi zingine za mchongo.
sio yani sidhani kama kuna mwanamke mimi naweza nikalinganishwa nayo ku Marekani kuliko kitu cha shepu na mwili.
Okay. Umepoa.
Labda yani basi yote nimepoa, labda nife njoo bakuje mwingine, ila hivi Marekani sijaona hata piskali.
Yeah.
Nao wasanii wa kike yani sijaona hata piskali. Unaweza kuwa kuna yani unaweza kuwa kuna shepu na ukiangalia hivi msura yeye unakuwa mandonga mtu kazi, yani hiyo tena sio shepu, yani fasi pote kwako
Hujaona? Lakini sura iko vizuri.
sura iko vizuri, shepu nayo ni nzuri kama hivyo,
Kwa umejaliwa.
kila kitu.
K50 zinastahili.
Mm. Alafu kuna wenyewe
Zitakuwa zimeenda pala pala.
waliniambia hivi eti kama mimi sipandishi hiyo pesa, eo watapandisha pesa.
Kuna watu wanakuambia hivyo.
Yeah, te wameniambia hizo pesa zenye nimetia yani hazinistahili, ni pesa ndogo sana.
Okay.
Yeah, nijaribu kupandisha.
Okay. Lakini mandonga mandonga, kijana kama mandonga mandonga vile, kijana fulani wa kuvimba nini na nini, waga na kuvutia.
Yeah.
Lakini awe na hela zake tu.
Sio tu kusema uwe na hela, upende kazi, uwe mtumishi, yani sio tu
Wewe waga uangalii kijana handsome nini na nini?
amna, yani mimi nakuwa naangalia ila nao usikuwa na sura sura kama mama.
Yaani kama wakakaa hivi na nini na nini, no.
Yani sio tu kubali kama yani uko nakubaliwa fasi yote, yani sura kweli. Cha kwanza mimi kitu kwanza muhimu, yani upende kazi na ujue kutumika kutafuta pesa.
Sababu unajua kwamba wewe unafaa kuwa na mtu ambaye ana hela. Asije akasababisha shepu ikapotea kirahisi rahisi hivi kwa sababu ya ukapuku au vipi?
Yeah, kama hivyo maana yani kumwili wangu yani nakuwa natumia gharama nyingi sana.
Hizo wigi nini, vibodi vibodi hivyo vya kubana kidogo nini.
Nafanya mazoezi sana, yani naweza nikawashauria wengine wakubali tu kufanya mazoezi. Yaani msitegemee mnaenda hapo kwa masomo mnatoka mnafikia mnakula machicken hapo na mnakaa mnajaribu eti mtaolewa tu ni wanaume wa siku hizi Sidhani.
Kwa wewe waga unafanya mazoezi gani? Ukienda gym una waga unafanya mazoezi ya aina gani ili kuweka body shape?
Yaani ya kuweka sio tu shape, yani ya kuweka mwili uwe sawa. Unaona hata ukikuwa mtu mwenye mazoezi na kazi yani unakuwa yani kila kitu mimi nakiweza na kazi inaweza ikawezekana nikaiweza mimi. Kwanza naiweza. Mimi mwenyewe ni mtu mwenyewe
Unafanyaga mazoezi ya aina gani kwa mfano? Kunyanyua vyuma hivi au vipi?
mazoezi tu ya kuweka mwili. Ya na vyuma na nyanyua.
Nanyanyua vyuma au zile zingine za kutengeneza nini na nini?
Ya. Hamna mwili mimi ninao tu na kunyanyua tu vyuma tu ili mradi mwili wangu uwe poa.
Uwe poa.
Ya usipoe, yani kama ukipoa ni kuna mambo yenyewe huwezi ukafanya, unakuwa mvivu mvivu hivi ya na kupigana na mwanaume siwezi.
Maana nimeona Kwa hiyo unaweza ukapanguana na mwanaume pia.
Ila
Akileta ya kuleta, akileta ya kuleta.
yaani na nguvu ya kuna watu wenyewe wanaweza wakaniona hey, maana liko ah, mimi huyu na nguvu na yani kila kitu.
Ingawa 50K unaweza ukampangua, au ukishawekewa 50K unakuwa yani bubu.
Au unatoa wanakuwa wanasema tu akija toa tu mali cha kwanza chenye mwanaume anakuwa anahitaji tu ni heshima, yani ukimheshimu tu yani ndio inakuwa unamuonyesha kama yeye ni mwanaume, yani unakuwa unampatia ile upeo wa kusema hey, kweli ni baba mwenye nyumba kama hiyo.
Okay, kichwa cha familia.
Ila ukishindwa yeah, shindwa kumheshimu, yani unamletea mambo za no ya wajitahidi tu wawe na maheshima kama hiyo.
Okay. Sawa sawa. Madonna, labda kuna chochote ambacho unaweza ukawaambia watazamaji wa Alexander TV kwa time hii hapa ya mwisho kabisa?
Chenye ninachowaomba Cha kwanza nawashukuru sana kwani hii mambo yani imenipelekewa naanza kulipwa tu na watu watazamaji tu. Yani nawashukuru cha kwanza watu. Alafu chengine kuna madili ya mingi yenyewe niko napokea kama hivyo. Unakuwa wanasema hivi watu wa kufanyisha interview, yani wewe ndio unawalipa. Ila mimi kwenye wenyewe wako wananitafuta ni yani wanilipe. Yani kama vile madini. Tena naweza nikawashauria ni maneno apunguze. Sio kumsema mtu vibaya, yani ndio utafaidika, yani ndio unafikiri unakuwa unamkomoa kama hicho. Yani tu mimi wajua sasa hiyo mambo yenyewe wako nantia wanaedit mambo yenyewe sielewi, wanaleta hiki. Yani hicho kitu mimi ni mambo yenyewe hainishitu, yani hainibabaishi.
Kukuwekea wekea vitu pembeni.
Yeah. Yani kama hivyo watachoka sana. Wakae tu waangalie kama hivi.
Okay.
Yeah.
Okay, poa poa. Ebane, kama kawaida, hii hapa ni Alexander TV Online. Mimi naitwa Professional Interviewer Alexander Arthur, nusu mtu nusu mashine, the pilot ndo mimi. Kama kawaida, tulipiga story, tulizungumza mambo mengi sana na Madonna kutoka pale nchini Marekani. Kuna mambo mengi ya msingi ambayo tulizungumza pamoja na Madonna right now ndani ya Alexander TV Online. Kama ni first time umetembelea hapa, subscribe, like, comment, share na marafiki zako exclusive za kibabe za namna hii ili na wao waweze kuenjoy. Kama kawa, sina la ziada katika kupiga story na Madonna. Bye bye.
Alexander TV for professional update.